Hisia mseto zinazidi kutolewa na wananchi baada ya serikali kusema kwamba haitawaongeza mishahara wafanyikazi wote wa umma, ikizingatiwa kwamba serikali inatafuta mapato ya kuimarisha uchumi. Aidha, serikali inasema huenda ikawapunguza wafanyikazi kadhaa kwa kuwafuta kazi ili kupunguza gharama ya juu ya ulipaji wa mishahara, huku Rais William Ruto akisema ataendelea kufanya maamuzi magumu ili kuimarisha uchumi wa taifa. Mwanahabari wetu Felix Wanjala na mengi zaidi.
Mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei amesema kuwa serikali haina mpango wowote wa kuongeza wafanyikazi wa umma mishahara. Koskei anasema kuwa kwa sasa serikali inaendeleza juhudi za kuimarisha uchumi, hatua ambayo imepokelewa kwa hisia mseto kutoka kwa wananchi.
Kwa majina naitwa David Nyongesa Mkwana. Mimi nataka kupongeza president wetu kwamba tulianza na maisha magumu, lakini sasa tunaona maisha imeanza kubadilika. Tunaanzia chini tukienda juu. Na mi naona hii Kenya yetu ilikuwa kuna watu wengi hawakuwa wanalipa ushuru. Sasa hii wenye wanalipa ushuru wanaumia, lakini mi naona maisha inakuwa sasa hii tumekuwa equal.
Baadhi ya wananchi wameonekana kupinga mpango huo wa serikali, huku wakimtaka Rais William Ruto kuweka mikakati ya kutenga nafasi zaidi za ajira kwa Wakenya wasio na ajira. Rais alikiri kwamba serikali hutumia pesa nyingi kugharamia mishahara ya wafanyikazi wa umma.
Mimi naomba serikali ya kwamba mambo yenye yameanza government employee retrenchment, kufuta kupunguza ma employees si kitu mzuri. Kupunguza mishahara ya wana employees, employees salary reductions si kitu mzuri. Kuumiza, hii ni kuumiza wananchi. Sisi tunataka nchi isonge mbele.
Rais alisisitiza kwamba hatua anayochukua inaonekana kuwaumiza Wakenya walipa ushuru, ila anasema mipango hiyo ni nafasi nzuri ya kuimarika kwa uchumi wa taifa hili. Rais anasema hatua ya serikali kuteremusha bei ya bidhaa muhimu kama mafuta inatokana na juhudi za serikali kuendelea kuimarisha uchumi. Wananchi wanamtaka rais kupunguza zaidi bei ya bidhaa hiyo muhimu kwa manufaa ya uchumi wa taifa hili.
Kwa majina naitwa Lawrence Wamalwa Sikanga kutoka Bungoma County, mwendeshaji wa bodaboda. Tunaona ati mafuta yameshuka, lakini mafuta haijashuka vile tulikuwa tunataka. Kama ni petroli ametolea tu shilingi 5, angetoka kama shilingi 50, na kama mafuta ya petroli rudi kama 120.
Aswa sana tunashukuru mheshimiwa wetu Ruto, president wetu, kwa kutupunguzia hiyo mafuta. Najua bado anaendelea kupunguza.
Felix Wanjala, mtazamo wa Dira, Runinga ya Tandao.